Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Ile masasi yenye ilipigwa Kamanyola ilipigwa kwa ajili ya nini? Tunataka kuambia watu, na kama habari zinavuma ya kwamba ndio vile M23 iliingia Kamanyola, ilipenya njia ya Rwanda, haikupita njia ya Ngoma, ni bongo. Baadhi ya FARDC gisi ilikuwa na vurugo sana pale, FARDC ilikuwa na vujo sana na iko na fujo sana hivi. Kama Uvira kuko nalia masasi hivi, Uvira kuko nalia masasi, bali uwa chef de quartier bila problème. Njo ba vijana wakasema ça ne va pas, vitawezekana. Njo ile masasi mnasikia kule na déjà mulisha vipata mu réseaux sociaux, njo vile baisha ingia M23. M23 inaingia Uvira wapi? Ile njo vitu tuko penda kuambia watu mwanze kufahamu, ukisikia ma audio mwa sababu hautakosa kufungula nani telefone yako kubwa ukose kusikia audio zenyewe wanakutumia, na ile njo iko na misumbua sana, ile iko na misumbua sana. Sisi tuko huku tangia tufike huko, sisi hatuyapambana na adui, na adui hayafika kufro zetu wala kumagarde yetu. Hii ni ukweli tunapenda kuwaambia watu wakae kimya, watu watulie. Hizi audio kama mtazipartage, mnaweza kujipartage sababu zisaidie watu. Sisi ndio tuko kufro, sisi hatujapambana na adui, na adui tunaamini ya kwamba akifika kufro zetu wala kumaposition zetu atahadisia, sababu sisi hatuko mchezo. Ndio CNPSC hii yenyewe ilisumbua Joseph Kabila. Joseph Kabila alituletea mainchi mbalimbali ya kupigana na sisi, lakini hakutuweza. Hii M23 haiko kitu kwetu. Kwa hiyo tunaomba watu wao watulivu, na kizani mwenye atanifata mzuri na mwenye kuwa na roho ya hekima, mwenye kuwa na akili na busara ya kujua nini ambacho tulifata huku, atajua ya kwamba huyu bwana alisema nini na anaacha nini. Tunapenda kuambia watu wasiwe na roho za pupa, roho za uoga. Adui hana kitu na adui hana nguvu. Adui anajitegemea nguvu ni pesa tu, anatumikisha watu kwa pesa. Hiyo ni habari kidogo nilipenda kuambia watu au kuhamasisha watu wasiwe na imani haba. Tulizaliwa sisi ni wanadamu, tutakufa kama wengine. Kifo ni kawaida. Kama mtu anafia ya kitu yake iko na problem. Kwanza kukufia nchi iko bia, sababu utaitwa huko hero. Kwa nini kwenda nasumbua sumbua watu kwa ajili ya franga kidogo yenye mko napewa, na franga tena mko napewa iko natoka mwa hii ni udongo yenu. Mnalogwa Wakongomani. Mwache kusumbua watu, mwache kusumbua raia, raia ishachoka. Na vingine vyote tutazidi kumiambia ya kwamba mwachie Mungu. Asante sana, tuko huku, tulikuja sisi, tulijitolea kwa ajili ya nchi. Kama tutafia nchi, tufie nchi tu, haiko shida, na tunaamini tutagomboa hii nchi. Asante sana, tunashukuru. Kwa hiyo ni message yenyewe nilipenda kujulisha watu, kwa sababu watu wanatusumbua sana na mamesaje kuuliza hapa na hapa. Bref ni kusema Kamanyola hakuna adui, na hivi tayari vikosi vingine vinashuka kwenda kurenforce wale wenye kuwa kule. Adui akija tutapambana tu. Adui haya sisi hatuyapambana na adui, hatuyapambana na adui kwa sababu kuna mahabari njoo vile CNPSC ilishapambana na adui, baisha sambaratika. Bongo tuko mbarabara plene yote tuko tunaidhibiti.